Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Anayefuata ni Sheikh Hassan Musa Kabeke kutoka BAKWATA Mwanza.
Wakati mheshimiwa mgeni rasmi unamalizia na hii picha, ningeomba kwa sababu umekwisha kunyanyuka kiitifaki, naomba tu uje umalize kabisa na hotuba yako, alafu mengine tutayamalizia. Na ninaambiwa pia baada ya hotuba utakuwa na nafasi ya kuweza kuzunguka kwenye mabanda, basi utapita na kuwasalimu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, lakini pia mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Ni kweli kwamba nimealikwa leo hapa katika siku ya kujitolea duniani. Pia leo ni siku ya msaada wa kisheria duniani. Tukio hili liko dunia nzima na kitaifa kwa nchi yetu ya Tanzania limefanyika Mwanza, na umefanyika mchujo kwamba wale watu ambao wanajitoa na kujitolea katika jamii kwa kiwango kikubwa. Sikuwa nafahamu, nimepigiwa simu asubuhi ya leo kuombwa kwamba umefanyika mchakato nitokee hapa kwa ajili ya kuja kupokea tuzo hiyo. Na mimi nitumie nafasi hii kwamba niseme nimepokea, lakini tuzo hii na mimi niseme si yangu peke yangu. Ni tuzo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, sababu yeye ndo alioniteua na kuniona ninafaa kusimamia katika mkoa huu wa Mwanza. Lakini tuzo hii ni ya Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu wao ndio waliokubali uongozi wangu baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Mufti, na wakawa na mimi na wakaniunga mkono. Tuzo hii ni ya Watanzania wote wa mkoa wa Mwanza, ni Watanzania wote wa Tanzania. Tuzo hii si yangu mimi, mimi nimefanya kama nilivyotakiwa kufanya na kiongozi wangu, nimetekeleza wajibu wangu, macho ya watu yameona, basi naamini na Mungu ameona na Mtume ameona, kama inavyoelezwa ndani ya Qur'ani kwamba fanyeni, Mungu ataona, Mtume ataona na waumini wataona. Kwa hiyo jamii imeona, na katika siku hii ya leo adhimu, siku ya msaada wa kisheria duniani na siku ya kujitolea duniani, shughuli ambayo inafanyika kitaifa hapa mkoani Mwanza, wameona wanitunuku tuzo hiyo. Mimi nitoe shukurani kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, kwa niaba ya Waislamu wa Mwanza, kwa niaba ya Watanzania wa Mwanza bila kujali imani zao, lakini kwa niaba ya wale watu wote ambao wamewezesha, wamekuwa mchango kwangu kwenda kuyafanya haya, ikiwemo familia yangu, mwanamke na watoto, basi na wote wale watu wema ambao wananishauri, kwa sababu kiongozi huwezi kufaulu kama huna washauri wazuri. Lakini pia niwashukuru sana waandishi wa habari na nawashukuru watu wote ambao wenye mapenzi mema katika kuitakia kheri Mwanza na Tanzania kwa ujumla.
Shekhe, kwa kumalizia dakika mbili, kwa ujumbe ambao umeuzungumza katika jamii yetu ambayo inatuzunguka, je, jamii unaiona kuweza kubadilika kwa asilimia kubwa?
Jamii inaweza kubadilika, lakini haiwezi kubadilika kama tutakaa kimya. Tunachotakiwa ni kuendelea kusema. Sisi katika Qur'ani maneno yanasema ya Mungu wetu, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho unawanufaisha waumini. Sasa ukichukua aya hii ilete tukao hata kwenye jamii, utaona kwamba ukumbusho ndio unaosaidia wananchi, ukumbusho. Na ndio maana hata katika dini zetu unaona Uislamu adhana inatolewa kwa siku mara 5. Kila Muislamu anajua umuhimu wa kuswali. Kwa nini anakumbushwa alfajiri, adhuhuri, laasiri, magharibi, isha? Ni kwamba ukumbusho. Sasa sisi tuwakumbushe watu wetu, jamii imetopea kwenye mauaji, imetopea kwenye ulawiti, imetopea kwenye unyanyasaji, imetopea kwenye hili na hili, ukatili wa kila namna. Sasa sisi kusimama kukumbusha, lakini kuweka nguvu kwenye malezi. Yaani huku chini sasa tu tupatengeneze vizuri, wakati hapa juu tunakumbusha, chini tunaweka misingi mizuri ili tuweze kufanikiwa.
Okay, asante sana.
Nakushukuru sana, asante.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.